Uhali gani mtazamaji wa Meatu TV, ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 17 ya mwezi wa 8 2026, nikukaribishe tena katika kipindi cha Morning Connect ambacho utaweza kufahamu taarifa zote zilizoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti, lakini pia katika kurasa za nyuma za magazeti. Langu jina ni Faudhia Juma ama niite Phantom 47, la nyuma ya kamera hii leo ni director Sultani Mpemba, babake na Zainabu, mjombake na Faisali. Na mikononi mwangu hapa na gazeti la Uhuru ukweli daima, na gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, na gazeti la Taifa Tanzania, na gazeti la Habari Leo gwiji la habari Tanzania, na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, na gazeti la Tanzania Leo, na pia na gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Na naanza na gazeti la Uhuru ukweli daima katika kurasa za mbele za magazeti, na habari kubwa iliyoandikwa na wino mweusi inasema kwamba wasomi wagusia faida ya bwawa la Nyerere. Inasema kwamba ni Profesa Wangwe Kinyondo afunguka umuhimu wa nishati ya umeme katika kukuza shughuli za kiuchumi, wasema sekta ya viwanda, biashara, kilimo na huduma nyingine zinahitaji nishati ya uhakika. Kwa undani wa taarifa hii basi utaipata ukurasa wa pili mwezi hili la Uhuru ukweli daima. Habari nyingine inasema wanne familia moja wafa ajalini wakitoka harusini. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Habari hii utaipata ukurasa wa pili mwa gazeti hili la Uhuru. Hatari hii bodaboda kulaza mitungi ya gesi. Kwa undani wa taarifa hii habari hii utaipata ukurasa wa tatu. Waziri Mavunde asaini mkataba wa bilioni 265 madini ya Kinywe. Habari hii utaipata ukurasa wa tatu, na inasema kwamba waziri wa madini Anthony Mavunde amesaini mkataba wa uwekezaji madini ya Kinywe wenye thamani ya shilingi bilioni 265 pamoja na kukabidhiwa umiliki wa hisa za serikali asilimia 17. Dr. Migiro, katibu mkuu SWAPO wateta. Habari hii utaipata ukurasa wa pili. Mchango wa Lukuvi kuendelea kuenziwa. Habari hii utaipata ukurasa wa tano. Na katika gazeti hili kurasa za nyuma ya gazeti hili inasema kwamba hapa kwa ajili ya michezo na burudani, Rais Dr. Samia ampa tano mchezaji gofu. Simba ni shangwe. Pambano hili ni hapo jana, ni ligi kuu ya NBC Tanzania bara ilichezwa kati ya Simba Sport Club dhidi ya Kagera Sugar, na Simba aliondoka na ushindi wa mabao 2-0 Ture, lakini pia goli la pili alifunga Elie Mpanzu Kibisawala. Jeuri ya kocha Yanga ya hipa hapa, Okero auzwa. Kwa undani wa taarifa hii habari utaipata ukurasa wa 19. Masauni Zanzibar ina vipaji vingi kama Feitoto. Kwa undani wa taarifa hii utaipata katika ukurasa wa 17. Hemedi aipongeza CRDB Marathon. Kwa undani wa taarifa hii utaipata ukurasa wa 18. Musiala auzwa hofu Bayern Munich. Jamal Musiala aliuzwa hofu baada ya kaanguka na kuzimia. Baada ya kuanguka, narudia. Musiala azua hofu Bayern Munich. Jamali Musiala azua hofu baada ya kuanguka na kuzimia uwanjani kutokana na joto kali wakati wa mechi ya kirafiki kati ya Bayern Munich dhidi ya RB Leipzig. Kwa undani wa taarifa hii basi utapata katika ukurasa wa 18. Na kamata gazeti la Zanzibar Leo katika kurasa za mbele za magazeti, habari kubwa inasema kwamba Soraga tumeisuka upya bei, tumeisuka upya Beit Al Ajib kuzinduliwa mwakani. Kwa undani ya taarifa hii utaipata ukurasa wa pili. SMZ kujenga uwanja wa ndege mkoa wa Kusini. Kwa undani wa taarifa hii utaipata ukurasa wa pili. Wanaovamia hifadhi za barabara waonywa. Wanaovamia hifadhi za barabara waonywa. Kwa undani wa taarifa hii basi utaipata katika ukurasa wa 8. Shirika la bandari, mamlaka usafiri baharini zatakiwa kushirikiana. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Waziri mkuu wa zamani Poland afukuzwa chamani. Habari hii utaipata ukurasa wa 19. Serikali kuwaunga mkono wavuvi wakulima mwani. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 gazeti hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Lakini katika nyuma ya gazeti hili la Zanzibar Leo kwa michezo na burudani inasema kwamba taifa linahitaji nyenzo kufikia malengo dira ya 2050, na nikasema ni Hemedi. Simba yaanza vyema ligi kuu baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar. Ibenge akiri mapungufu kikosi chake baada ya kutoka sare na timu ya Polisi Tanzania. Na ikakanda gazeti hili na kamata gazeti la Taifa Tanzania katika kurasa za mbele za gazeti hili nasema kwamba JNHPP inazalisha nusu ya umeme unaotumika nchini. Inasema kwamba Rais Dr. Samia kukabidhiwa rasmi na kuzindua Agosti 22 mwaka huu. Waziri Ndejembi asema ni matokeo ya uwekezaji wa trilioni 7.4 fedha za Watanzania. Habari kamili utaipata ukurasa wa pili. Gati jipya la abiria bandari ya Kigoma laleta mabadiliko. Habari utaipata ukurasa wa pili. Bilioni 34 zatumika kukarabati MV Liemba. Habari utaipata ukurasa wa pili. Utafiti mifugo, kumradhi, utafiti mifugo, kilimo na uhifadhi misitu ya jamii vinaweza kufanyika pamoja. Kwa undani wa taarifa hiyo basi utaipata katika ukurasa wa 4. Kikwete awataka walimu watekeleze majukumu yao kwa uadilifu. Soma ndani utaweza kuifahamu habari hii. Kasi ya ukuaji sekta ya kilimo inabaki kuwa uti wa mgongo wa taifa. Habari kamili utaipata ukurasa wa 12. Na katika nyuma ya gazeti hili la Taifa Tanzania katika michezo na burudani, habari kubwa hapa inasema jezi mpya za TRA United zazua mjadala kwenye vijiwe vya soka. Mjadala gani? Basi kamata gazeti hili uweze kufahamu ni mjadala upi ambao umezua baada ya jezi mpya za TRA United. Wapo wanazifananisha na zile za Yanga, wengine wasema wapo sahihi kwa vile wametumia rangi ya logo yao ya kibiashara. Ehe, na habari picha pia inaonyesha jezi hizo kama jezi za Yanga za msimu 2023-24 I think hivyo. Na watu wanasema bwana TRA wamechukua jezi kama za Yanga zinafanania kwa, lakini kama gazeti hili uweze kufahamu kama zinafanana au la, hazifanani, lakini kwa macho yangu mimi yanaonyesha jezi zinafanana na zile za Yanga. Na habari picha pia hapa inaonyesha Pacome akiwa amevaa uzi huo kama wa TRA United. Viongozi Yanga wapongezwa kumrejesha Aziz Ki kivipi? Basi kamata gazeti hili uweze kufahamu. Simba ya chapa 2-0 Kagera Sugar wakiwa pungufu. Na Duchu Kameta, Davidi Kameta Duchu kawa mchezaji wa kwanza Katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kupewa kadi nyekundu hapo jana katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Habari nyingine inasema ajenda ya kumtoa Doumbia kwenye njia kama ilivyokuwa kwa Okero, wakuta wachezaji wa mechi ndogo sasa ya mwandaa. Amorim na AC Milani yake yaichapa Man U 4-2. Mwigizaji mashuhuri wa sinema ya Kihindi, hapa anasema sinema ya Hindi, agongwa miaka 39. Na nimekamilisha kusoma gazeti hili la Taifa Tanzania, ni kamati gazeti. Na nimemaliza kusoma gazeti hili la Taifa Tanzania, nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa hapa inasema mashirika yashauriwa kuwekeza hati fungani, yapewa mbinu yaache kutegemea ruzuku. Yapewa mbinu yaache kutegemea ruzuku. Habari kamili utaipata ukurasa wa pili. Nabii Tito mbaroni tuhuma matusi uchochezi. Kwa undani wa taarifa hii utaipata ukurasa wa 7. Lakini pia Tanzania yakanusha tuhuma kuingilia uchaguzi Zambia. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 7. Bilioni 265 kutumika mradi madini ya Kinywe. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Wanandoa wahadharishwa madhara kuficha mali. Wamo wanaonunua viwanja kujenga nyumba kwa siri. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Kwa hiyo wewe Kelly, kama ulikuwa unataka ufunge ndoa, unajenga nyumba kwa siri, basi mmetahadharishwa. Kutoka mipango hadi utekelezaji, Tanzania yaimarika mauzo ya bidhaa soko la kimataifa. Malasusa, unyenyekevu si uzembe. Unyenyekevu si uzembe. Na katika gazeti hili la Habari Leo, katika nyuma ya gazeti hili habari kubwa nasema Simba yatuliza hali ya hewa. Mara baada ya hapo Simba jana wamepata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, basi hali imetulia, hali ya hewa bwana imetulia.